Na Mungu wa mbinguni akubariki wewe ambaye unabarikiwa na una amani unapoyasikia maneno ya Mungu tena Kariakoo. Lakini kabla sijaendelea, kuna jambo napenda nikushirikishe kidogo. Wakati tunaendelea mbele, unaweza tu kufanya kama ambavyo Mungu atakuongoza kufanya. Mtumishi wa Mungu Baraka alikuwa na uhitaji wa betri ambayo itakuwa ni extra kwa ajili ya hii speaker. Kwa maana hii speaker inakaa na chaji masaa 4 au 5, lakini alikuwa anataka power bank. Kuna power bank zinauzwa kwa ajili ya kusupport hii speaker ili anapoendelea kuhubiri pasiwe na changamoto ya chaji, anapoendelea kusema maneno ya Mungu pasiwe na changamoto ya kukata chaji. Kwa hiyo wewe ambaye utaguswa, unaweza ukaonana naye ukamsapoti kwa chochote. Siwezi kukwambia kiwango, ila kile ambacho Mungu atakusukuma, kile ambacho Mungu atakuwezesha, unaweza ukamsapoti. Injili inapohubiriwa na wewe unahubiri pamoja kwa njia ya sadaka yako. Injili inapohubiriwa na wewe unahubiri pamoja kwa njia ya kile ambacho na wewe unasapoti injili ihubiriwe, na Mungu wa mbinguni akubariki. Kwa maana hata Yesu mwenyewe ukisoma Injili ya Luka ile sura ya 8, Biblia inasema walikuwa wakimsapoti kwa mali zao. Walikuwa wakimsapoti kwa mali zao. Manake mahali ambapo Yesu alikuwa anasimama, maana kuna mtu aliwahi kuniuliza, hivi Yesu mbona yeye alikuwa apokei sadaka? Nikamwambia hujasoma maandiko. Ukisoma maandiko unakutana na wanawake kadha wa kadha wenye cheo na wasiokuwa na vyeo, wanaume kadha wa kadha wenye vyeo na wasiokuwa na vyeo. Biblia inasema walikuwa wakimhudumia kwa mali zao. Kwa hiyo wewe ambaye unasikiliza mtandaoni au wewe ambaye unasikia mahali hapa, ikiwa kuna kitu Mungu atakusemesha kwa habari ya hiyo power bank, unaweza ukaja hapa kwa mtumishi wa Mungu na Mungu atakuacha wala kukupungukia.